Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe, watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen. And this is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 5 ya somo letu.
You are what you eat.
Yaani wewe ni sawasawa na kile unachokula.
You are what you eat.
Wewe ni kile unachokula.
And I just want to say that when you read, first of all, the Lord said not to follow the tradition. He said, you worship me in vain due to traditions of men.
Somo lililopita tulionywa na Bwana kwamba tusimuabudu kwa kufuata tu taratibu za wanadamu.
And God is saying to maintain his sound doctrine is not to follow the traditions of man,
Na Bwana amesema ili tutii mafundisho yake yaliyo sahihi, inabidi tuachane na mapokezi ya wanadamu, taratibu za Bwana, mila za wanadamu, samahani, bali tufate taratibu za Bwana.
but the traditions of God. For the scriptures say, hold fast to the traditions in which you were taught in the Lord.
Maana yake maandiko yanasema tushikilie kwa bidii mafundisho tuliyopewa na Bwana.
For in 1 Corinthians, I believe the second chapter, it says,
Kwa maana Wakorinto wa kwanza second chapter sura ya pili mstari wa sura ya pili.
the second chapter, that the natural man can't discern those things which are spiritual because in his mind, in his heart, he see it as foolishness.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya pili inasema mwanadamu wa kawaida hawezi kupambanua au kutambua mambo ya rohoni, kwa maana kwake yeye anaona ni kama ni vitu ambavyo havifai.
Somebody that, hallelujah, that's not saved, that don't have the Holy Ghost,
Mtu ambaye hajaokoka, hana Roho Mtakatifu,
they won't be able to discern the word of God properly,
hawezi kupambanua neno la Bwana sawa sawa,
not having the Spirit of Christ.
kwa maana hana Roho wa Kristo.
And when it comes down to living holy,
Ikija katika kuishi kwa utakatifu,
being sanctified,
ukiwa yani umejitakasa,
amen, the way we preach and witness the word of God,
tunapohubiri na kushiriki neno la Bwana,
and forsaking not to assemble ourselves in the house of God when it comes to worship and praise,
na tunaambiwa tusiache kujumuika katika nyumba ya Bwana katika sifa na kuabudu, katika kuhudumu,
when it comes to service, when it comes to the saving of the souls, it's foolishness to the natural man.
katika kuokoa nafsi. Wanaona ni upuuzi kabisa, ni upotezaji wa muda wanaona,
It's a waste of time because they serve the creature, which is the devil.
kwa maana wanamtumikia kiumbe ambaye ni Shetani.
Amen.
Amen.
Instead of the creator, which is God,
Kuliko muumbaji ambaye ni Mungu,
who is blessed forever. Amen.
ambaye amebarikiwa milele. Amina.
Matthew, turn your Bibles to Matthew 22 and 20, correction, Matthew 6, 22 and 23. Hallelujah. I'd like for you to read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 22. Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. That's 22.
23, please.
Na 23 katika jina la Bwana. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo?
Say this. Remember, you are what you eat.
Kumbuka wewe ni sawasawa na kile unachokula.
And here's some food for thought.
Na hapa ni chakula cha kusaidia mawazo.
Okay, I'm going to read 22 and 23 in English. The light of the body is the eye. And if therefore thine eye be single, the whole body shall be full of light. But if thine eye be evil, thy whole body shall be filled with darkness. If therefore the light that is in thee be dark, how great is that darkness?
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
And the word of God says also in Psalms 119 and 10.
Pia neno la Bwana linasema katika Zaburi 119 mstari wa 10.
And in touching on the light of the body,
Na tukirudia kusema kwenye mwanga, yani mwangaza, nuru ya mwili,
the Lord said if we walk in the light as he is in the light,
Tukienenda katika nuru kama ambavyo yeye yupo nuruni,
we have fellowship one with another.
tuna ushirika sisi wenyewe kwa wenyewe.
But if and so let your light shine that all men see your good works
Pia tumeambiwa turuhusu nuru yetu ing'ae ili wanadamu wote waone,
and glorify your Father which is in heaven.
waone kazi zetu njema na wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni.
But if you have no light,
Lakini kama hatuna nuru,
if you have not his Holy Spirit,
kama hatuna Roho wake Mtakatifu,
hallelujah, hallelujah, you're walking in darkness
tunatembea gizani,
and you're walking in iniquity.
tunatembea katika maovu na dhambi.
How great is that darkness?
Yaani hilo giza ni kubwa sana.
I tell you what, as long as you got breath in your body,
Nakueleza hasa, mradi una pumzi ndani ya mwili wako,
if you know you ain't saved, you know you need Jesus, hallelujah, you got to repent.
kama unajua hujaokolewa, unajua unamhitaji Yesu, haleluya, inabidi utubu, tengeneza na Bwana Yesu,
Make it right with Jesus to receive the Holy Ghost, being baptized in his precious name.
kupokea Roho Mtakatifu, ukibatizwa kwa jina lake takatifu.
Believe Acts 2:38.
Amini Matendo ya Mitume 2:38 ndio mpango wa kuokolewa.
Hallelujah, as the plan of salvation. To repent, to be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission and taking away of your sins.
Kutubu, kubatizwa kila mmoja wenu kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi.
And God's promise that you will receive the gift of the Holy Ghost.
Na ahadi ya Bwana inasema tutapokea kipaji cha Roho Mtakatifu, tutasema kwa lugha nyingine.
Amen. And you will speak in tongues as the Spirit give utterance. Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. For utterance is for a sign.
Kwa maana kunena ni dalili, ni dalili kwamba umepokea.
A sign that you got it. Amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah. Psalms 119 and 10. Read verse 10 and 11.
Zaburi 119 mstari wa 10 na 11, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Read 12 and 13, please.
12 na 13. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako.
Hallelujah. Verse 10, 119, verse 10. It says, with my whole heart have I sought thee. O let me not wander from thy commandments. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed art thou, O Lord. Teach me, Lord God, thy statutes. With my lips have I declared all the judgments of thy mouth. Amen.
Amen. Amen.
Jesus said,
Bwana Yesu alisema,
by thy words you're justified,
kwa maneno yako unahesabiwa haki
or by thy words you're condemned.
na kwa maneno yako unahukumiwa.
Romans 8 and 5. Romans 8, 5 through verse 9.
Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 5. Haleluya.
I'll read. For they have all after the flesh do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace.
Amen.
Hallelujah. Romans 8 and 5.
5. Itasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7 katika jina la Bwana. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Amen. To be carnally minded is of the flesh. To be spiritually minded is of God.
Amen.
Can you interpret, please?
Kuwa katika rohoni, repeat that please.
For they that are after the flesh do the things of the flesh.
Wale ambao wanafuata mwili wanafanya mambo yanayoendana na mwili.
And if you have the Holy Ghost, you're going to do the things of the Spirit.
Kama Kama wewe una Roho Mtakatifu utafanya mambo ya rohoni.
To be carnally minded, to be of the flesh, is to be carnally minded.
Haleluya. Kwa haleluya, kufuata akili za kimwili unafuata kimwili, mambo ya kiroho unafuata kiroho.
And that brings about death.
Na hiyo kufuata mwili kunaleta mauti.
But to be spiritually minded
Kuwa na ufahamu wa kiroho ni amani na furaha.
is life and peace. Amen. Hallelujah. But the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Ni uzima na amani, samahani.
Read number 7, please.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Na nitarudia mstari wa 5. Kwa maana na wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
If a person don't have the Holy Ghost, they don't have the Spirit of God, they're not subject to the law of God, the Word of God. Neither indeed can. They're not going to do what God say do.
Wale ambao hawana Roho Mtakatifu wa Bwana hawawezi kutii neno la Bwana wala Roho wa Bwana, kwa maana hawana.
They're not going to do what God command because they look at it as being foolish.
Wanaona ni upuuzi, yani kutii mambo ya kwenye neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Having an evil heart of unbelief.
Yaani wanaitwa wana moyo muovu usioamini.
Hallelujah. Read 8 and 9, please. Verse 8 and 9.
8 na 9. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amen. Verse 8. So then they that are of the flesh cannot please God.
Amen. Wale wa mwilini hawawezi kumpendeza Mungu.
And if you're of the flesh and if you're of the world, you'll become an enemy of God.
Na wewe ni wa dunia au wa kimwili, uwezi utakuwa, yani wewe ni unageuka kuwa adui wa Mungu.
What fellowship do light have with darkness?
Kuna ushirika gani kati ya mwangaza, nuru na giza?
What fellowship do the house of God with Baal, the devil?
Kuna ushirika gani kati ya nyumba ya Baali na nyumba ya Bwana?
Amen.
Amen. Hakuna.
None.
Hakuna hata kidogo.
Amen. Light and darkness.
Nuru na giza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
No fellowship.
Hakuna ushirika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Verse 9 say, but ye are not in the flesh, but in the Spirit. If, that's a condition. So be that the Spirit of God dwell in you.
Amen.
Now, if, it's a condition. If any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Amina. Yaani ikiwa neno mstari wa verse 9 inasema lakini ikiwa, ambayo ni sharti.
Read that again. Verse 9, 8 and 9.
Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwafuata Roho.
You don't have the Spirit of Christ, you're not of God.
Lakini
You're not of God.
amen. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
The only way you're going to make heaven is being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Andiko limesema njia ya jinsi utakavyoweza kuingia mbinguni mwanadamu, kuokolewa kwa maji na kwa Roho, kuingia ufalme wa mbinguni.
Translate, please. Jesus said, marvel not, you must be born again.
Bwana Yesu ameshasema yatupasa kuzaliwa mara ya pili.
Praise God. Proverbs 19 and 1.
Mithali 19 mstari wa kwanza.
Better is the poor, just translate what I'm saying. Better is the poor that walk in his integrity
Ni heri masikini anayetembea katika tabia njema,
than he that is
perverse,
perverse in his lips and is a fool. Amen.
kuliko yule ambaye anatembea katika uovu katika kinywa chake na ni, yani amekosa hekima,
Better is somebody that's poor, amen, and walking in his integrity.
mpotofu.
God wants you to walk with some integrity.
Yaani Bwana anasema utembee katika njia ya unyofu. Ndio maana neno linasema afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotovu wa midomo yake Midomo aliye mpumbavu.
To have some dignity about yourself.
Kujiheshimu, kujistahi,
To walk in the grace of God.
kutembea katika neema za Bwana
And to know where your place in the body of Christ.
na kujua uko na katika nafasi yake gani katika mwili wa Kristo,
Than to have somebody that curse, damning everybody every day
kuliko kuendana na mtu ambaye anatusi watu muda wote
with perverse lips and being a fool.
na midomo yake yani imechafuka, ambaye ni mtu asiye na hekima kabisa.
Even the Bible says if a fool holds his peace, is considered wisdom.
Biblia inasema hata mpuuzi akinyamaza anaonekana na hekima.
I can walk in my integrity and being a Christian.
Yaani Mkristo unatakiwa utembee katika unyofu wa Bwana.
Jesus said, let no man speak evil of your good.
Bwana Yesu alisema mtu yeyote asidharau ujana wema wako.
Let no man despise thy youth.
Mtu yeyote asidharau ujana wako.
Let no man steal your crown.
Mtu yeyote asikunyang'anye taji lako.
But there are people out there that are carnal,
Kuna watu huko ambao ni wa kimwili sana, ambao ni wa kimwili,
that are fleshly, have not the Spirit of Christ,
hawana roho wa Kristo, ambao sio wa kwake, ambao watakushambulia,
that are none of his, that will attack you, try to persecute you, maybe even try to kill you,
wakikusulubu, wakijaribu hata kuondoa maisha yako,
will curse you.
wakulaani.
Jesus said, they call me a Beelzebub, they call me the devil, they're going to call you the devil too.
Bwana Yesu anasema walimuita yeye Beelzebabu, watatuita hata sisi majina asiyofaa.
But they that blaspheme the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come, because they said he had an unclean spirit.
Lakini wale wanaomkufuru Roho Mtakatifu hawatasamehewa, wakisema mtu wa mwenye Roho Mtakatifu kwamba ana roho chafu ya shetani.
And be careful of, hallelujah, these damnable doctrines and the things that people say of the world, because I'm nobody's dog.
Tuwe makini sana na maneno ambayo na majina watu wanaitana. Unakuta huku hata mtu weusi wa huku Marekani wanajiita mbwa, yaani ni jina wanalo linafaa.
Be careful of these slang expressions and that people use to greet one another with their hands and with their mouth, because it's not of God.
Kumbuka sana na kuwa makini sana. Kila nchi, kila lugha ina maneno tunayaita slang ya kisasa, maneno, misemo ya kisasa ambayo watu wanasalimiana kwa vinywa vyao au kusalimiana kwa mikono. Epuka sana hivyo vitu, sio vya Mungu, havijatokana na Mungu.
For example, somebody greets you and say, what's up, dog?
Kuna mtu anasalimiana anasema unaendeleaje mbwa, yani kuna jina la hivyo.
Well, I am nobody's dog.
Anasema yeye mtumishi wa Mungu anakataa, yeye sio mbwa wa mtu yoyote yule.
I was born with a name.
Nilizaliwa nikapewa na jina,
And when, hallelujah, when I was born again, God gave me a new name.
na nilipozaliwa jina mara ya pili tena nikapewa jina lingine jipya.
And I'm going to correct that.
Nitasahihisha hiyo kabisa.
Amen.
Amen.
I don't care whether you get mad or not. I have a name.
Sitaki wakikasirika au vipi, ninalo jina.
And the Lord even said, don't give good bread to dogs.
Bwana alisema hata tusitoe mkate msafi kwa mbwa.
So I'm nobody's dog because I'm walking in my integrity.
Anakataa kuitwa hilo jina kwa sababu anatembea katika tabia njema, unyofu wa Bwana.
I'm walking in some dignity, with some dignity.
Natembea na kujiheshimu.
I'm nobody's goat.
Kuna neno lingine wanaita mbuzi.
Somebody that's an athlete that does things real well, super well, that it pleases a lot of people, they call them a goat.
Mtu ambaye mwanamichezo ambaye anacheza kwa ustadi, anafanya mambo yake kwa umahiri, wanamuita jina ni goat, mbwa.
God say, hallelujah, a goat is cursed.
Mungu ameshasema mbuzi amelaaniwa.
He gave an example in the hallelujah in his word that he will have the sheep on his right hand and he'll have the goats on his left hand, and that the sheep will be blessed and that the goats will be cursed. I'm nobody's goat.
Ameshasema upande wa kulia kutakuwa kuna kondoo, upande wa kushoto kutakuwa kuna mbuzi, nao mbuzi watakuwa wamelaaniwa. Kwa hiyo yeye anakataa, yeye sio mbuzi wa mtu yoyote yule.
They use the hallelujah. They use the N-word to, hallelujah, to insult black people,
Kuna neno linaanza na herufi ya N, wanaliita watu weusi.
people of color. And even some people of color, and some of our own people, use it on one another as a casual word where it was something to belittle one another,
Na watu wenyewe weusi wenyewe kwa wenyewe, kuna wengine wanatumia hilo neno kuitana wenyewe kwa wenyewe,
to belittle our race as a people.
kushusha Sisi nani yetu kama Wakristo, kushusha thamani yetu kama watu weusi wa huko Marekani.
People, hallelujah, many of our people have hallelujah, has lost their lives, hallelujah, protesting against the N-word,
Wanasahau kwamba watu wengi wamepoteza maisha yao wakipigania haki ya watu weusi,
striving for equality,
wakitafuta haki za binadamu kwa ajili ya weusi,
working to get against discrimination and segregation,
wakipinga ubaguzi wa rangi, kutenganwa kwa rangi.
having to endure hearing the N-word.
Leo wanavumilia kusikia hilo neno, wanaitana linaloanza na neno N.
Well, guess what? A lot of that word is being used today still.
Hilo neno wanalitumia sana, yaani shetani amelifunua, watu wana amani kulitumia kwa amani zote.
And unfortunately, a lot of our people are making money off it through hip hop.
Na bahati mbaya watu wetu wanafanikiwa kutumia hiyo manyimbo ya kisasa ya kidunia,
And still using it in our communities among our own people as though it's something that is accepted and justified where it isn't.
na wanasababisha wale wasiokuwa na hekima walitumie kuongea na katika jumuiya ya weusi kwamba ni neno la kawaida.
I am nobody's N-word.
Amekataa yeye sio mtu yoyote kwa jina la N.
I have a name, and it's Elder Cosman Emmanuel Sims.
Nina jina nalo ni Elder Casmian Emmanuel Sims.
Praise the Lord, you have a name.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe una jina umepewa ulipozaliwa,
And then with your name, you need to walk in your integrity.
na katika jina lako lilopewa tembea katika unyofu wa Bwana na tabia njema.
Amen.
Amen.
We're not going to be a partaker of another man's sin.
Tunakataa kushiriki dhambi za watu wengine waliopotea.
There was a comedian a long time ago. He had an album, a black comedian. And I when I was unsaved, I laughed at it too. But when I came to the knowledge of the truth, hey, I leave that stuff alone because it's not right. It's not of God.
Kuna mwimbaji mmoja alikuwa mchekeshaji, tulikuwa tuna, wakati sijaokoka nilikuwa na nyimbo zake. Nilivyookoka Bwana alinionya na nikajitenga kabisa na manyimbo kama hayo.
And he used the N-word frequently in his stand-up comedy shows.
Alikuwa anatumia hilo neno mara nyingi sana, hilo neno la N katika vichekesho, anachekesha watu.
And the one that he made the most money off as far as a show and record,
Na ile aliyotengeneza hela nyingi kuliko zote
it was entitled,
ilikuwa na kichwa cha habari,
That N Word Is Crazy.
na neno hilo linasema huyo mtu ambaye ana jina la N ni mwenda wazimu.
And it went before the whole world and he made millions of dollars.
Ilienda ulimwenguni mzima na alitengeneza hela nyingi sana.
What would it profit a man to gain the whole world and lose his soul?
Maandiko yanasema inamsaidia nini mwanadamu kupata ulimwengu mzima na kupoteza nafsi yake?
And what would a man give in exchange for his soul, Jesus said?
Mwanadamu anaweza kutoa nini badala ya nafsi yake?
Think about that.
Hebu fikiria neno hilo.
Mark, hallelujah, 12 and 29.
Marko 12:29.
Mark 12 and 29.
Marko 12:29.
And Jesus answered him, the first of all. And talk about the hear, O Israel, to love the Lord thy God with all thy heart, all thy mind, all thy soul, and all thy strength. And talk about, hallelujah, the second greatest commandment is to love thy neighbor as thyself. But let's go to Corinthians. We mentioned that before. Corinthians 1 and 14. Or 14 and 15, I'm sorry. 1 Corinthians 14 and 15. It said, what is it then? I will pray with the Spirit, and I will, hallelujah, I will pray with an understanding also. I will sing with the Spirit, and I will sing with an understanding also. Read that, please.
Amen. Nitasoma waraka wa kwanza wa Korinto 13:14. 15, 13:15. Tasoma katika jina la Bwana. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, mtaimba kwa roho, Tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. It's going to keep you sanctified. It's going to, what sound doctrine, that was going to feed the Holy Ghost, the inner man.
Kile kinachomlisha mtu wa ndani,
These are examples that's going to keep you.
mifano hii itakuhifadhi.
Amen. That's going to preserve you with Christ.
Amen. Itakuhifadhi katika uwepo wa Bwana.
That's going to keep your heart and mind on Christ.
Itakuweka akili yako na fahamu zako kwa Kristo.
For they that keep their minds stayed on me, the Lord said, I will keep them in perfect peace. Why? Because they trust in me.
Wale ambao haleluya wanaweka uwepo wao kwa Bwana, imani yao kwa Bwana atawahifadhi, maanake imani yao iko kwa Kristo.
Amen. Keep your mind on Jesus.
Weka ufahamu wako kwa Kristo.
The songwriter said, I woke up this morning with my mind stayed on Jesus.
Mwimbaji alisema, nimeamka asubuhi ya leo, fahamu zangu ziko kwa Yesu.
Singing and praying with my mind stayed on Jesus.
Nikiimba na kuomba kwa fahamu zangu nikiwa katika Yesu.
There is no harm to keep your mind stayed on Jesus.
Hakuna hasara kuweka fahamu zako kwa Yesu.
Looking to Jesus, who is the author and finisher of our faith.
Kumwangalia Yesu ambaye ni mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu.
So if I'm praying in the Spirit, I'm praying with an understanding.
Naomba kwa roho, naomba kwa ufahamu.
If I'm singing in the Spirit, I'm singing with an understanding.
Nikiomba katika roho, ninaomba kwa ufahamu.
And what is the understanding?
Ufahamu ni nini?
And in all things give thanks, for it's the will of God concerning us all.
Katika yote utushukuru, kwa maana ni mapenzi ya Bwana.
And whatsoever we do in word or in deed, do it all to the glory of God.
Yote tunayofanya kwa maneno na matendo, tufanye yote katika kumpendeza Bwana.
Amen. Ephesians 5:19.
Waefeso 5:19.
Ephesians 5:19. And it's, do you have it? I want you to read 19 through 21, please.
Nitasoma 19 mpaka 21 katika jina la Bwana. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Hali mnanyenyekeana katika hicho kicho cha Kristo.
Hallelujah. Ephesians 5:19 through 21. And hallelujah. And what I have to do to feed the inner man, to continue to render spiritual sacrifices.
Nifanye nini niendelee kumlisha mtu wa ndani nikitoa dhabihu za kiroho?
Amen. This is what you do.
Hiki ndio unachofanya.
Verse 19, speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things unto God and the Father, in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen. Amen.
Submit, give yourself, submit yourself one to another in the fear of God.
Amen.
Psalms 34:1 through verse 3. And
Zaburi 34 mstari wa kwanza.
it says, hallelujah. Thank you, Jesus. I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth. My soul shall make her boast in the Lord. The humble shall hear thereof and be glad. Oh, magnify, hallelujah, the Lord with me. Let's make him big. He's a big God. He's a great God. Oh, magnify the Lord with me, and let us, not me, but us as God's people, exalt his name together. Read those verses, please.
Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa tatu itasema katika jina la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Amen.
Haleluya.
John 4:22 through verse 24. Hallelujah. Here we're talking about worship unto the Lord. We're talking about spiritual sacrifices unto the Lord. We're talking about operating in the Spirit as unto the Lord and being the people of God. Ye worship, hallelujah. He said, Jesus said, Ye worship ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. Read that verse, please.
Yohana Mtakatifu 4 mstari wa 22. Tunasema mambo ya kumuinua Bwana na kujitia nguvu katika Bwana siku hadi siku. Inasema hivi katika jina la Bwana: ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. That is 22.
He was saying this to the Samaritan woman at the well. Amen. She didn't understand.
Alikuwa anamwambia mama yule wa Kisamaria pale kisimani.
There was Jacob's well, and she talked about the worship, hallelujah, in the land and the worship. But the Lord let her know that you don't know what you worship. We know who we worship.
Bwana alikuwa anamuelewesha yule mama.
Amen. Number 23, but the hour cometh and now is, right now, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him.
Amen. Mstari wa 23 nitasoma katika jina la Bwana.
Read that, please.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amen. Amen. The true worshipers, that's us.
Waabuduo wa kweli,
Born again of the water and of the Spirit.
waliokolewa kwa maji na kwa roho, wakiwa na roho wa Kristo.
Having the Spirit of Christ. Amen.
Amen.
We know and we understand. Hallelujah. When we sing with an understanding, pray with an understanding, worship God. Hallelujah. Inwardly and outwardly. Hallelujah. The true worshipers will worship him in spirit and in truth, his word. Amen.
Waabuduo wa kweli watamwabudu katika roho na kweli. Amen.
For God look for those that will worship him.
Mungu Bwana anatafuta hao watakaomwabudu.
He's searching. He's seeking those that will worship him.
Anatafuta wale watakaomwabudu.
Are you a worshiper today?
Je, wewe ni yule unayemwabudu Bwana siku ya leo?
The Lord, and we hear in the scripture, the Lord said, if you seek me, you will find me. Amen. And it's true.
Tunaona maandiko yanasema ukinitafuta utanipata.
Hallelujah. But the Lord is looking for you too.
Bwana anakutafuta wewe pia, unayempenda, ambaye utamwabudu, utakayempa utukufu,
You that love him. You that will worship him. You that will give him glory. Hallelujah. You that will call upon his name.
wewe utakayeliitia jina lake.
Hallelujah.
Haleluya.
And most of all, you that love him.
Wewe zaidi ya yote, wewe utakayempenda, unayempenda.
John 4:24. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Read that, please.
Tasoma 24 katika jina la Bwana. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Remember, anyone not having the Spirit of Christ is none of his.
Amen. Yule ambaye hamwabudu roho wa Bwana sio wake.
And if you have the Spirit of Christ, it's a must that you worship him in spirit and in truth.
Yule ambaye hana roho wa Kristo hayuko, sio wa kwake, na inapaswa tumwabudu katika roho na kweli.
Holiness is a must.
Utakatifu ni lazima.
You must live holy.
Ni lazima tuishi katika utakatifu.
Jesus, the Lord say,
Bwana alisema
hallelujah. He said, ye shall be my people, and I shall be your God.
mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu.
If you come out from among them, the world, and be separate, saith the Lord,
Ukijitenga kutoka kwao na kujitenganisha nao ulimwengu, anasema Bwana,
ye shall be my people if you do so,
mtakuwa watu wangu kama mkifanya hivyo, nami nitakuwa Mungu wenu.
and I will be your God. Amen.
Amen.
Ephesians 5:1.
Waefeso 5 mstari kuanzia wa kwanza.
Verse 5, 1, and verse 2. Read those two, please.
1 na 2 nitasoma katika jina la Bwana. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Read Ephesians 5:1. Be ye therefore followers of God as dear children, and walk in love, as Christ also loved us and have given himself for us as an offering and A sacrifice to God for a sweet smelling Savior. Amen. Walk as Jesus walked.
Amen.
Walk in love.
Tutembee kama Yesu alivyotembea katika upendo.
Amen. Make rendering spiritual sacrifices unto God.
Amen. Tutoe dhabihu za kiroho kwa Bwana.
Amen. And let our sacrifice and the things that we do from day, the spiritual sacrifices that we do from day to day,
Dhabihu tunazozitoa siku hadi siku na kushuhudia kwetu.
and our witness. Hallelujah. And the work that we do in the household of faith.
Haleluya. Na kazi tunazozifanya katika nyumba za Bwana
And our giving to God and to his people.
na katika kujitoa, tunapotoa kwa Bwana na kwa watu wake.
Amen. And our hallelujah and retaining of sound doctrine and keeping his word in our heart.
Amen. Kutunza neno lake mioyoni mwetu,
Amen. Walking in the beauty of holiness.
kutembea katika utakatifu,
That we could be a sweet savor unto God.
tutakuwa yani ni dhabihu safi katika Bwana,
A sacrifice well pleasing to God.
sadaka inayompendeza Mungu,
Always pleasing the Father.
muda wote tukimpendeza Bwana.
Amen.
Amen.
You are what you eat.
Sisi ni sawasawa na kile tunachokula.
Eat the whole roll. No, don't take the word of God in part, but in whole.
Kula gombo zima, sio tu unachagua baadhi ya maandiko ya Bwana ndio unayafuata.
Remember, the Lord said, if you love me, keep my commandment.
Kumbuka Bwana amesema, ukinipenda utatii amri zangu.
Praise God. And a new commandment the Lord said, I give thee,
Bwana Yesu asifiwe. Na amri mpya Bwana amesema anatupatia
that you love one another.
kwamba mpendane ninyi kwa wenyewe,
And the love that you show one for another,
na upendo mnaooneshana wenyewe kwa wenyewe,
that all men know that ye are my disciples
wanadamu wote waone nyinyi ni wafuasi wangu,
because of the love that you show for one another.
kwa sababu ya upendo mnaooneshana wenyewe kwa wenyewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This concludes part 5 of our lesson.
Hapa inamaliza sehemu ya 5 ya somo letu.
You are what you eat.
Wewe ni sawasawa na kile ukilacho.
Go with God.
Mwenende na Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.